Nilipokuwa naishi mahali hapa nilikuwa na starehe kwa sababu ilikuwa kubwa. Nilikuwa nasikia nimetosheka pamoja na jamii yangu, kwa maana mahali ambapo nilitoka nilikuwa naishi nyumba single. So nikiwa hapa nilikuwa nasikia nikiwa very comfortable. Mafuriko ilipokuja tuliweza kuathirika vibaya sana, kwa sababu ni kitu ambaye ilitufikia na ikabidi hata tukaweza kubomoa nyumba kama vile ambavyo mnaona mahali hapa, na ilikuwa ni uchungu sana kuweza kuona unagonga nyumba yako na inaanguka. So ilikuwa ni uchungu sana ambaye ilifika mahali hata majirani wetu wawili tukaweza kuwapoteza, na ilikuwa ni kitu ya uchungu.
Mambo ilikuwa mazuri sana kwa hizo miaka. Nilikaa miaka 4 mzuri ambayo haikuwa na shida ya maji ama janga. Maisha ilikuwa smart. Tukuamini kama maji inaweza kukupata kwa makao yako, kwa makao ambaye umechukua loan, umejengewa. Hiyo naye ni COVID. Ilikuwa wakati mgumu sana. Lakini tunashukuru Mungu tumekuwa na msaada, kama ni chakula, kama ni mambo kama vikundi zetu wamekuwa kutushikilia hata tukiwa na maloni. Wakaweza kutuvumilia mpaka wakati wa leo. Jambo ambalo ni ngumu ni kikazi.